Hawa. Na nataka kukemea Diamond, Diamond shoga, Diamond shoga, Diamond shoga. Kitu ya kwanza, we ni Muislamu na mi tangu nizaliwe sijaiona Muislamu shoga hii dunia. We ndo wa kwanza, we ndo umebreak record. Na kazi yako ni kulala tu na huu mwenzako anaitwa P Diddy huyu. Na P Diddy nimefuatilia historia yake. P Diddy alikuwa mfungwa, alianza hiyo tabia huko kwa jela na sijui ilikuwa jela gani. So huko ndo P Diddy alijifunza, sijui kama alikuwa nakula hao wenzake wote wenye walikuwa huko kwa jela. Akamalizana na hapo sasa, akaamua kazi yake ni kulala na hao waimbaji wakubwa Afrika mzima. Alianza na Diamond na alianza na Burna Boy. Na hapo ndo nikaanza kujua hiyo tabia yake. Akaenda kwa Rick Ross, akaenda kwa wengine kadhaa. Sasa amefika East Africa na ame launch matako ya Diamond. Ndio ameanza nayo. Ndio kama unaona Diamond akishuka kwa ndege anateremka kama jeans iko sijui anaita aje, nusu nusu matako anateremka nao hivi akitembea kama mtu ametairiwa. Diamond, what a shame.
Hey!
Na Biblia inasema wenye wako na tabia kama hiyo ya ushoga hawastahili kuishi.
Walaaniwe, wapigwe mawe wakufe.
Sijui verse lakini iko kwa Bible, nimeisomewa na mwalimu na bado nikajisomea. Biblia inasema mtu yote ambaye ni shoga inafaa apigwe mawe na akufe. Hiyo hata Mungu amekataa.
Yes.
Hata sijaiona kwa movie, mimi nimeona hiyo Diamond ilikuwa ya kwanza.
Ama nyongwe, anyongwe na uji ya kushona nguo.
So Diamond, according to me, kama ningekuwa president, wewe ungekamatwa na uwekwe ndani ufungwe huko milele. Juu kama Mungu amekataa hiyo tabia, wewe na P Diddy nyinyi ni nani?
Na wewe kitanda yako yako nakupiga risasi.
Mungenyongwa ama mfungwe huko ka milele kabisa.
Hata kuna Arkeli ndani.
Diamond, wache hiyo tabia, na nime notice mtu yote mwenye amelala na P Diddy anapandishwa cheo.
Baby boy, oh, baby oil.
Kama Diamond before hapo alikuwa mwanamuziki mashuhuri, lakini venye amelala na P Diddy amepandishwa cheo kabisa. He is one of the best artists hapa East Africa. So P Diddy akilala na wewe unapandishwa cheo, unadinywa cheo, dinywa cheo, unadinywa cheo na unaongezwa pesa.
Yeah. Nyuma mbele.
Hiyo yote ni mpango ya Diamond na hao watu wa Illuminati, nimewakemea nyi wote.
Na baby oil anajipaka.
Na mkiendelea na hiyo tabia, nitakuja na list ya watu wa Illuminati niwatangaze hapa na hiyo tabia yenu venye mnafanya na venye mnatoa sacrifice.
Beyonce, Rihanna, Beyonce.
Diamond, shame on you. Usikanyage Kenya, umbwa.
Yeah!